Tuko leo hapa kwenye maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya mtaa, ambapo mara nyingi siku ya afya na lishe ya mtaa kwa kifupi SALIC, au kwa lugha ya Kiingereza tunaita Village Health and Nutrition Day. Ni siku ambayo inaadhimishwa kila robo mara moja katika kila mtaa, na siku hii inajumuisha mjumuisho wa shughuli mbalimbali za masuala ya lishe na afya, ambako kunakuwa na huduma zinatolewa katika eneo husika kama upimaji wa hali ya lishe ya watoto kwa kutumia mzingo wakati wa mkono, lakini pia upimaji wa hali ya lishe za watoto kwa kuangalia uwiano wa urefu wao na uzito wao, urefu wao na umri wao ili kupata hali ya udumavu. Lakini pia tunafanya swala mazima ya unasihi, maana ya kwamba utoaji wa elimu ya lishe kwa wazazi wale wale wenye watoto kwenye masuala mazima ya maeneo mbalimbali ya lishe, ikiwemo elimu ya unyonyeshaji, elimu ya ulishaji, elimu ya ulaji bora na mtindo bora wa maisha na masuala mengine mbalimbali yanayohusu masuala ya afya. Kunakuwa pia na eneo hilo la elimu. Lakini pia kama nilivyosema, kwa sababu ni mjumuisho wa shughuli mbalimbali katika siku hii ya maadhimisho, pia kunakuwa na elimu nyingine pia zaidi kwa masuala ya kilimo, kwa sababu lishe ni mtambuka. Wataalamu wa kilimo, wataalamu wa mifugo, maafisa afya, maafisa maendeleo pia wanashiriki pia katika eneo lao katika kutoa zile huduma za elimu ya masuala mazima ya chakula, lakini pia na mazao yale ya wanyama especially kwa maafisa mifugo, lakini pia na uhamasishaji wa masuala mbalimbali ya maendeleo katika siku hii ya lishe na afya ya mtaa.
Watoto ni watu muhimu sana kwenye swala la lishe. Tujitahidi tunapokwenda sokoni tununue vitu kama hivi, na hata kama hatuendi sokoni, basi tuwe na utaratibu wa kuwa na bustani ndogo ndogo nyumbani. Ni bora ukapanda boga, ukapanda bamia, ukapanda nyanya, ukapanda hoho, ukapanda mti wa mlimao, ukapanda mti wa mchungwa. Panda kitu ambacho kitakufanya upate lishe na sio cha kukufanya uende sokoni. Na wasisitiza, lishe ni kitu muhimu, kinasaidia ukuaji wa mwili, ukuaji wa akili na kinga ya mwili.
Ninaitwa Juliet, niko hapa kwa ajili ya siku ya afya ya kijiji. Katika zoezi letu la leo tumeweza kuandaa vyakula kuanzia cha asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi tuliandaa kwa ajili ya asubuhi, tulionyesha kwamba sio lazima mtoto anywe uji wa mahindi, ngano na karanga, lakini kumbe hata matunda na mboga mboga yanaweza kutengeneza mlo. Asubuhi tuliandaa ndizi, oats na plain yogurt na peanut butter. Hiyo ikawa ni chakula cha asubuhi na watoto wamejaribu na wengi wameweza kukila na kukifurahia. Mchana tuliandaa boga lishe, nazi na mboga mboga na pia watoto wameweza kukifurahia na kula. Na usiku pia tumeandaa parachichi na mchicha na zucchini. Tumewasisitizia wazazi kwamba uji, lishe ya mtoto sio uji, bali lishe ya mtoto ni chakula ambacho kinajumuisha vyakula vya makundi at least matatu au hadi matano. Badala ya kuamini kwamba uji wa lishe ndio chakula sahihi, tunatakiwa sasa tujue matunda yanatakiwa yawepo kwenye mlo wetu, mboga mboga yawepo kwenye mlo wetu, protini ziwepo kwenye mlo wetu, wanga uwepo kwenye mlo wetu. Hiyo ndio tutakachoita hiyo ni lishe. Na lishe sio kwamba ni mkusanyiko wa nafaka mbalimbali ndio tunasema lishe. Asante.
Kwa majina naitwa Irene Ombeni Lema. Leo nimeshukuru tumefika hapa kwenye kituo chetu cha Makole. Tumepata elimu nzuri kwa ajili ya lishe bora kwa watoto wetu pamoja na kwenye familia kwa ujumla. Kwa sababu hii lishe tulivyojifunza, tunaona watoto tukizingatia kuwapa hii lishe bora, kwanza magonjwa nyemelezi kama homa za mara kwa mara tutakuwa tunaziepuka. Inawasaidia watoto kukua vizuri kiafya, kiakili, hata baadaye tunapata kizazi bora kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya Mama Samia kwa kuweza kutupa Hii elimu ya lishe bora kwa kina mama ambayo inafika mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa.
Kwa majina naitwa Faudhia Idi Mfinanga, natokea Nzuguni. Tunashukuru leo katika kituo chetu cha Makole tumepata elimu ya lishe kwa watoto ambayo imetufungua sana. Yani tulikushazoea kwamba lishe ya watoto mpaka uweke vitu vingi vya gharama, kumbe hapana. Lishe ya watoto kumbe unatumia gharama ndogo na ukapata lishe nzuri kwa watoto. Kwa hiyo tumeshukuru tumepata haya mafunzo leo, tutayafuatia na kuyazingatia kwa ajili ya lishe ya watoto wetu kwa gharama nafuu. Tunashukuru sana kwa hilo.